Inawezekana kuna vijana wengi ambao hawajawahi kusoma utangulizi wa foundation za mambo wanayoyafanya. Yaani wanafanya tu vitu bila kujua kwamba kuna steps za awali ambazo mtu inabidi awe nazo kichwani za muhimu sana, zimsaidie kwenye kile ambacho anakifanya. Sio utangulizi wenyewe huo. Kwa hiyo sasa kwa kijana ambaye hajawahi kusoma utangulizi kwenye hustle zake, inabidi afanyeje?
Miaka kadhaa iliyopita kuna sehemu tulikutana. Alikuja akanikuta kwenye biashara yangu moja hivi nilikuwa nimefungua, kazi yake ilikuwa ni kuuza gadgets. Kulikuwa na gadgets za aina nyingi tu pamoja na vitabu. Ilikuwa inaitwa Books and Gadgets. Mimi ni mpenzi sana wa vitabu. Sasa ile biashara pale nilikuwa nimewekeza hela nyingi tu, sio chini ya dola 20,000.
$20,000 hiyo ni kama shilingi ngapi kwa madafu?
Na hiyo ilikuwa ni nani, mwaka gani?
50 plus maybe.
2012. Sawa? Imagine dola 20,000 ni kiasi gani at that time. Sasa bwana, I learned the hard way kwamba before uanze kitu lazima kwanza uwe umejipanga, lazima uwe umekistudy hicho kitu, lazima uwe unajua mbinu zote zinazohusiana, kama ni biashara, ni nini kitakusaidia ufanikishe ile biashara. I learned the hard way and sikusoma utangulizi.
Haukusoma utangulizi.
Na nilipoteza, I say nilipata hasara moja kubwa mpaka leo hii huwa inaniumiza. But I learned the hard way that time kwamba the next time unapotaka kufanya kitu, embu kwanza hakikisha kwamba umesoma utangulizi and you know what to expect huko mbele ya safari.
Club A to Z. Swali, kazi, jibu.